Alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mpenzi mtazamaji wa Khairiyya Online TV, ni siku nyingine tena na mara nyingine tena ambao kwamba Khairiyya Online TV katika meza yetu tunaendelea kukuletea vitu vizuri bora ambavyo kwamba vitakufanya ewe mtazamaji uzidi kuwa na sisi mara zote, kwa sababu hatujawahi kubahatisha. Bwana, leo ni siku ya Ijumaa ambao kwamba Ijumaa ya leo ya Ramadhani tukufu, Ramadhani al-Karim, nimehitaji kukuletea mafanani wawili ambao kwamba wana trendi vizuri kabisa huko YouTube kwenye online TV yetu ya Khairiyya, lakini vile vile ni katika mafanani ambao kwamba ni tegemezi hapa katika taasisi yetu ya Ma'wal Islamia. Kwa upande wa kulia na mdogo wangu ALY YASSIN na upande wa kushoto na kaka yangu Twaha Bakari Kimaru almaarufu. Hawa wamekuja wana mawili matatu ya kutuelezea kuhusu masuala mazima ya fani. Upande wa Kimaru atatuelezea kuhusu masuala mazima ya nashdi, kuimba, lakini kwa upande wa ALY YASSIN yeye atatuelezea masuala mazima ya tajwidi ya Qur'ani pamoja na chanzo ama historia fupi ya kuanza kuimba. Lakini niwakumbushe tu watazamaji kwamba ile nashdi ambayo kwamba mnaisikia sana kule online TV ya Khairiyya, kule kwenye darasa zetu hasa hizi za matunda ya Ramadhani, nashdi ile mwimbaji leo tunaye hapa ambao kwamba audio yake tuliituma kwa njia ya cover na sasa hivi imetrend vizuri na takriban viewers 200 na kitu huko YouTube. Basi video maana nashdi hiyo mwimbaji leo tunaye upande wa kushoto ndugu yangu Twaha Bakari almaarufu Kimaru. Huyu tumemleta kwa sababu ya mambo manne matano. Kwanza, watazamaji wetu wa Khairiyya Online TV wametupa maoni, ushauri kwamba tunahitaji kumpata huyu mwimbaji kwa sababu tunaisikia tu nashdi kwa sauti ila hatujawahi kumuona mwenyewe. Kwa hiyo tumeona sisi letu ni moja tu, mtazamaji wetu wa Khairiyya TV, unachokitaka tunakupatia kwa wakati muafaka. Kwa hiyo tukaona si ngumu, ngoja tupambane tukutafutie ndugu yangu hapa Twaha Bakari Kimaru kwa lengo moja tu la kwamba aje, yeye ni miongoni mwa waimbaji wa ile nashdi, lakini atujuze maswali mafupi kwamba nashdi ile ameitunga vipi, lakini swali lingine ametunga ameirekodi studio gani, lakini swali lingine yeye ni fanani pia wa kuimba na kupiga naye. Sasa fani hizi zote ni ipi anaipenda zaidi?
Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Twaha Abubakar Alfani Musa Doti, lakini maarufu ambalo watu wanalifahamu naitwa Twaha Kimaru, ambalo jina hilo nimepata hapa hapa katika taasisi ya Mawa Islamia.
Sawa. Na unatokea wapi labda, mkazi wa wapi, makao makuu yako?
Mimi nipo ase natoka nyumbani Lushoto.
Lushoto, okay, ndio nyumbani.
Lakini sasa hivi niko makao makuu Mawa Islam.
Makao makuu Islam. Haya, moja kwa moja tuende kwenye lengo. Kasida ya Ramadhani ambayo kwamba tunaye huko mtandaoni, nashidi karibu mgeni mwema Ramadhani, ataimba kidogo tuijue mwisho, lakini tunataka kujua kasida hii uliandaa kwa muda gani? Yani ni muda gani ulikaa chini ukaitengeneza nashidi hii ambayo kwamba kwa kweli imekuwa trending sana, nzuri na watu wameipenda? Ulitumia muda gani?
Nashidi hii ilikuwa siku ya Ramadhani mwaka jana kama mwaka huu wa Ramadhani.
Sawa sawa.
Ilikuwa kidogo natembea katika matembezi mwezi wa Ramadhani, nikafika sehemu moja kule kwa GB Mkwakwani, kuna studio ya rafiki yangu nikaingia kumsalimia, lakini kuingia pale akaniambia bora umefika, tunaomba kidogo maana ni alfanani, itakiwa kidogo utufanyie kidogo, tuimbie kidogo nashdi. Ikawa pale pale hakuna budi nikaimba, lakini sikukaa chini kwamba kwanza kunini, ilikuwa ni pale pale ghafla tu, ikawa nikafanya pale pale.
Kwa hiyo unataka kuniambia nashidi hii hukuiandaa, uliingia tu studio na kuimba?
Sikuiandaa na kuimba, maana alipita pale akaniambia she, jaribu tupe kidogo kidogo radha.
Kwa hiyo ina maana ulivyoimba ikarekodiwa siku hiyo hiyo na ikatoka. Aise.
Ndiyo.
Haya, huyu ni mtaalamu Twaha Bakari Kimaru. Maajabu ya hiyo nashidi bwana, kwa mujibu wa maelezo yanayotupa ni kwamba hakukaa chini akaiandaa. Yeye alikuwa anapita studio kwa rafiki yake, lakini akaona amsalimie rafiki yake, akamuomba kwamba tunaomba utuimbie vitu vizuri vizuri, kwa sababu ilikuwa ni mwezi wa Ramadhani mwaka jana kama mwezi huu. Basi Twaha Bakari Kimaru maarufu yeye akaanza kumwagika mpaka mwisho ikawa imesharekodiwa, imetolewa na ndio hii tunayo. Kwa hiyo hii haina maandalizi yoyote. Kwa ukweli ujuzi huu ni mkubwa sana, na hii kuimba sana uliipata kwa njia gani mpaka inafikia wakati unaimba kabisa kuitunga?
Fani hii ilikuwa naipenda kwa nyumbani, lakini ilikuwa tusikia kwenye kaseti kumsikia Ustazi Ngare na Ustazi Ahmad Shaban.
Sawa. Ndio. Sawa sawa.
Hao ni watu ambao walikuwa wanapenda kuwafuatilia sana, ilikuwa niko vijijini.
Sawa
Ni watu ambao walikuwa wanapenda sana kuwafuatilia sana kwa jamaa kakaa na nini, ikawa na mimi Allah kamfungulia kaipata.
sawa sawa.
Ndiyo.
Kwa hiyo ulianza kufuatilia kuimba baada ya kufuatilia kazi ya Fanani Ahmad Ibn Sheikh Shabani pamoja na Ngare Jumaa. Sawa sawa. Haya, na kwa upande kuna maswali pia yanaulizwa. Wewe unapiga nai na tunaona zaidi katika fani ya kupiga nai uko vizuri kuliko hata ya kuimba kwa ninavyoona mimi. Lakini kwa wewe ambaye kwamba ndio unajua hizi fani, hebu tueleze katika hii kuimba na kupiga nai, ipi ambayo kwamba kwako ni favorite, yani unaipenda sana kuliko nyingine?
Kwa sasa naye kitu ambacho kwamba kwanza kimempa jina, na sasa hivi popote ukifika watu wamemfahamu kwa jina la Kimaru, Twaha Kimaru, kwa ajili ya kupiga naye.
Sawa. Ndio.
Hukuimba alianza kuitika enzi hizo, ilikuwa kidogo, ilikuwa ameanza kuitika ndo kaanza kupiga naye, maana ilikuwa na wakubwa zangu.
Sawa sawa. Okay, kwa hiyo fani zote hizi wewe unazo kifuani, umezipokea na hakuna fani iliyomzidi mwenzake,
Zote ninazo. Naamini kwa hilo maana, lakini ya naye imezidi.
yana imezidi kwamba unaipenda au imezidi kupokelewa na jamii?
Imezidi kupokelewa na jamii, na pia hapa tulipo sasa hivi nadhani kama mnavyoona habari.
Kweli.
Ndio.
Haya, huyo ni Twaha Bakari almaarufu Kimaru akielezea kuhusu masuala mazima ya fani. Lakini kama ilivyokuwa, unajua ukiwa una fani fulani lazima nyuma yako kuna mtu ambaye kwamba anakuwa ni role model wako, yani unamfuatilia. Kwa mfano mimi ni mtangazaji wa KTV, lakini na watazamaji waandishi wa habari wengi nawapenda kuwafuatilia, akiwemo Charles Hillary wa kule kwenye ile chaneli ya Azam 2, lakini vile vile Salim Kikeke wa BBC. Hawa napenda sana kuwafuatilia sababu mimi ni kazi yangu. Lakini vile nafikiri wewe kama mwimbaji pia kuna fanani wanaokushawishi sana ambao unapenda kufuatilia kazi zao. Nani hapo kati ya hao?
Kwanza wawili ambao niliwataja na Ustaz Ahmad na Ustaz Ngare, hao ndio ambao nafuatiliaga sana.
Ndiyo ambaye ni sawa sawa kazi zao.
Na pia kutoka nje kama da kuna kina Muhammad Muhiya, huyo ndio mtu ambaye mimi namfuatilia sana katika kazi zake.
Sawa sawa. Sawa sawa. Okay, kwa hiyo hapa Tanga yetu katika tasia Mawa Sheikh Ngare na huyu Ahmad Shabani wanakushawishi sana katika kufuatilia mambo yao.
Na mimi mwenyewe napenda kufuatilia sana.
Haya, kabla sija upande wa pili wa mdogo wangu Alyasin hapa, nataka nimalizane na Twaha Bakari Kimaru. Hii nashidi ya Ramadhani sisi tunaisikia na nimesema mwimbaji wake ni huyu. Huyu mnayemuona ndiye aliimba hiyo nashidi ya Karibu Mgeni Mwema. Mimi sijui. Hebu tuipe ladha kidogo, walau beti moja tu basi, ili watazamaji waamini kweli ni wewe, maana unaweza kaona labda ni mchongo, mwimbaji wa mchongo. Kwa hiyo hebu waimbie kidogo ili waamini huyu bwana ndiye huyu. Hebu tupe pale mwanzo, Karibu Mgeni Mwema, tunakusikiliza.
Basi inshallah. Bismillah. Karibu mgeni mwema Ramadhani, tulikusubiri kwa hamu, kwa hamu nyingi sana, na leo tuna furaha, na leo tuna furaha, na leo tuna furaha sisi sote duniani.
Mashallah, jazakallahu khaira, baada alkhaira jannata naim wa firdaus. Jamani, hiyo nashidi mlioisikia hapo ndio ile ile, hakuna kilichopungua wala kilichobadilika. Kweli mimi mwenyewe nimeamini, kwa sababu kiukweli nilikiwa naisikiliza wakati nimetulia, na hapa nikiona naona kama si kweli, lakini leo nimeamini baada ya kumsikia. Hongera sana, na tunaomba uendelee kukusanya kazi nyingi.
Inshallah.
Khairiyya TV tupo kwa ajili ya kutoa kuibua vipaji vya vijana ambao kwamba wanajua kama wewe. Kwa hiyo endelea kukusanya, tuletee, sisi tutakusaidia kwa namna moja au nyingine.
Amina inshallah.
Haya, Khairiyya Online TV nahama upande wa pili kwa mdogo wangu, yeye atajitambulisha vizuri kuhusu jina lake pamoja na vile vile kueleza historia yake kwa ufupi. Baada ya hapo basi naye ana maswali yake ambayo kwamba atahitaji kuyajibu. Karibu mdogo wangu kwanza katika meza yetu ya Khairiyya Online TV. Haya, inshallah. Kwanza sauti kidogo, maana microphone zetu kidogo sauti zinachelewa kufika kule, kwa hiyo sauti kidogo iwe kubwa. Kwa majina unaitwa nani na ni mkazi wa wapi?
Kwa majina naitwa Ally Yassini. Sehemu ambayo kwamba nimetokea Nimetokea Lushoto, Sambani huko.
Okay, ALLYASSIN ametokea Lushoto. Tunaendelea kuona kwamba fani Lushoto imekuwa nzuri, maana TWAHAKIMARU hapa pembeni pia ni mtu wa Lushoto na upande wa ALLYASSIN pia ni mtu wa Lushoto, kuonyesha kwamba Lushoto tumejaliwa fani. Bwana ALLYASSIN, mimi nimekuona katika mitandao yetu ya kijamii huko katika TV yetu YouTube KHAIRIYYA Online TV, ukifanya mambo mazuri kabisa. Hebu nieleze hii fani ya kuimba umezaliwa nayo, umeikuta hapa hapa Mawa au umetoka nayo nyumbani?
Kama inavyojulikana
Ndio.
hakuna kipaji cha kuzaliwa nacho.
Sahihi.
Ni kitu chochote, yaani ina maana kila kitu lazima ukishazaliwa ndo ujikamue ndo utajua kitu fulani.
Ndio. Sahihi.
Kwa hiyo bwana, hii fani ya kuimba hii nilikuwa nayo wapi?
Ndio.
Lushoto.
Sawa.
Sio kwa nilianzia nayo hapa Mawa, hapana. Kipindi niko nyumbani ndo fani hii niliipenda, sababu huwezi kufanya kitu bila ya kukipenda.
Sawa.
Kwa hiyo mimi nilivyokuwa nyumbani kipindi kile, nakumbuka nilikuwa mdogo sana. Nilikuwa mdogo sana. Lakini nilijitahidi sababu kile, yani maana kuimba ni kitu ambacho kilikuwa kimeingia, yani kilikuwa kinanigonga sana moyoni.
Kipo kwenye damu. Sahihi.
Hata nikisikia mtu anaimba ilikuwa moyo unagonga sana.
Sahihi. Sawa sawa.
Kwa ikawa kile ni yani maana ni kipaji ambacho kwamba nilikuwa mwenyewe nakipenda.
Ni kweli.
Kwa mpaka ikafikia kutoka nyumbani mpaka kufika hapa Mawa. Na maana ndo kama alivyokuambia kuwa hii fani sio kwa ilianzia hapa Mawa.
Sahihi.
Ilikuwa na idea. Kwa hiyo nilikuwa na idea nayo ya kuimba. Kwa ndio maana nikafika mpaka hapa Mawa.
Sawa sawa.
Ndio ikawa kwa sababu hapa Mawa ndo kwa upande wa Mawa ndo kisima cha mambo haya.
Kweli. Kwa hiyo ina maana ulivyokuja Mawa kwa mara ya kwanza, nani sasa alikushawishi moja kwa moja kuingia mazima? Maana unajua ukiwa kule kijijini nyumbani unatamani, lakini unakuwa hupati ile fursa, sababu wale watu ambao kwamba ni sababu ya wewe kuingia unakuwa huwapati. Sasa ulivyoingia hapa Mawa kwa mara ya kwanza, tap na fani yako kuimba unayo, nani ambaye alikushawishi haraka haraka ukaona uingie moja kwa moja kwenye fani?
Kwanza kama inavyojulikana ukiingia sehemu kama hii lazima kwanza mwenyewe utajiogopa ogopa nini?
Sahihi.
Sasa alikuwa kuna ndugu yangu TWAHAKIMARU maarufu, Shehe Kimaru maarufu.
Maarufu. Sawa sawa.
Ndo alikuwa akinishawishi, akiniforce. Mwenyewe nilikuwa tukienda kwenye shughuli sawa, naweza nikapewa nikaitikia. Lakini kuna ule muda wa kughani ule ikawa ananiforce bwana, saa nyingine naweza nikaenda ovyo, saa nyingine nikaenda vizuri, lakini Mungu akasaidia mpaka sasa hivi alhamdulillah, mpaka palipofikia namshukuru Mungu.
Mshukuru Mungu.
Kwa hiyo bwana ndo kidogo aliniforce kwa bwana fanya hivi fanya hivi. Mwenyewe ilikuwa naogopa ogopa kwa sababu kwenda kwenye shughuli kubwa ukapewa mic ufanye, lazima kuna unajiogopa kwa naweza nikaharibu kwa sababu mimi mambo haya bado siyajui.
Ufanye sahihi kweli. Bado sijavaa sasa. Kwa hiyo TWAHAKIMARU ni mchango mkubwa kwako.
Naam, ndio.
Bado tunazidi kuona matunda ya Twaha Bakari almaarufu Kimaru huyo, kumbe naye pia ni sababu ya ALLYASSIN, na vitu vya ALLYASSIN vipo YouTube kule, ukifika hata kwenye shughuli ya ndao ya pale alighani vizuri akaimba kaswida nzuri kabisa. Kwa hiyo bwana ALLYASSIN, kuna mambo mawili ukiacha huku kuimba, kuna usomaji wa Qur'ani kwa njia ya tartil na tajwid. Hebu nieleze kidogo fani hizi zote mbili, fani gani ambayo kwamba sana sana kwako ni favorite, unaipenda sana kuliko nyingine?
Mimi mwenyewe mpaka sasa hivi bado sijaweza kuchanganua kuwa ni kitu gani ambacho kwamba katika fani hizi mbili ni fani gani ambayo kwamba ipo juu zaidi kumshinda mwenzake.
Kumshinda mwenzie sasa
Labda watu wanitofautishie kwamba bwana hii fani ya bwana ya tajwidi kwa vizuri kuliko kuimba.
kuliko.
Lakini mwenyewe kule kuweza kuwa bwana hii kitu bwana kimemzidi mwenzake, si kuweza kufanya kitu. Yaani maana bado haijachanganuka katika nini? Katika kichwa changu bado.
Jambo lingine kwa taasisi hii ya Mawa Islamia, unajua sisi hapa tunaitumikia Mawa. Mimi pamoja na Khairiyya TV hii na kutangaza kwangu kote, lakini naitumikia Mawa Islam. Sasa fani hii imekuja kupata kipaji kikubwa Mawa. Ikitokea leo namaliza mafuta, sina kwambia kwamba ubaki uendelee kutoa mazao kama leo tuko na Shengari hapa. Shengari ni mtu ambaye kwamba kama angetoka labda angekuwa mbali sana, lakini kuitumikia taasisi ili kupata radhi ya mashaikh zake, leo yuko hapa. Akina Sheikh Ahmad Shabani wote wako hapa. Kwa upande wako leo taasisi nakwambia usiende, baki na sisi hapa, uitumikie fani hii. Hilo jambo wewe unalichukulia vipi?
Kuhusiana kwa upande wangu, kwa sababu mimi nimetoka Lushoto kuja hapa Mawa kutafuta elimu, sawa.
Ndio.
Kwa hiyo nitaridhika na kile ambacho kwamba mimi nitaambiwa. Kwa hiyo kama nitaambiwa kuwa nibaki, basi hayo ni makadirio ya Mungu mwenyewe, ndio Mungu kutoka panga.
Sawa.
Kwa hiyo nitajitahidi kuwa nitafanya nini. Lakini kikubwa itatakiwa nibaki kwa sababu Nimekuja, yani maana kama hivyo ukaenda sehemu kutafuta elimu. Wewe mwenyewe si ndio utaambiwa kuwa bwana usiondoka hii sehemu au usiondoke. Kwa kama itatokea kuambiwa bwana ibaki katika taasisi, mimi nitabaki kwa sababu nimekuja kutafuta elimu, lazima nitawasikiliza.
Swali la mwisho ili tuelekee, maana mimi leo huyu katuimbia, wewe nataka utusomee Qur'ani kidogo tu. Na kabla sijafika huko, nikuulize swali lingine. Unajua watu wanakufuatilia. Kuna watu wanasema ALLYASSIN kipindi anaanza sauti yake ilikuwa haigomigomi, inatoka straight moja kwa moja. Lakini ungesema sasa hivi kidogo tunaona sauti kama inarudi nyuma. Ili lina ukweli wowote? Na kama lina ukweli ni jambo gani linafanya mpaka sauti inakuwa tena sio ile natural ambayo kwamba tumeizoea kipindi kile unaanza?
Swali kama hili kwa upande wangu katika kulijibu ni kwamba ukiwa mdogo lazima sauti inakuwa ya juu sana, lakini besi lakini jinsi umri unavyoenda lazima zero base itakuja.
Ndio. Ya juu. Sawa sawa. Maana huna mambo mengi.
Kwa hiyo zero base likija lazima kutakuwa sauti ile ya nyororo itakuwa lazima itaenda itapotea.
Inakuwa sawa sawa, inakata.
Kwa hiyo kikubwa ambacho kwamba itakiwa ufanye, uzidi kuchukua mazoezi, ndio sauti ndio kidogo uweze ukachuana nayo kafikia sehemu ikatulia hivi.
Haya, unajua tena ndio hivyo mambo ya waandishi wa habari. Mimi niliwahi kusikia kwamba ulikuwa na operation ambayo kwamba ilipelekea pia kusababisha nguvu ya kuimba ikapungua, na baadhi ya shughuli ya mawa hapa ile ya ilimbwa kasida hadha nadhiru uliitikia, lakini sauti ikawa, lakini watu wakasema kwamba ni sababu yuko na operation ya tumbo. Hivi hili jambo lina ukweli wowote? Mashabiki zetu nao wapate kujua.
Kwa ufafanuzi kwa mimi mwenyewe bado sijajua kuwa ni kweli kuwa matatizo niliyopata ya appendix sidhani kuwa ni sababu ya kuwa sauti ipotee.
Yeah, okay. Sababu sawa sawa.
Sidhani.
Lakini tatizo ulilipata, lakini sio sababu hiyo.
Tatizo nilipata sidhani kuwa ni sababu au sababu.
Haya, huyo ni ALLYASSIN maarufu kabisa kwa sasa, ambaye kwamba anaitikia sana katika shughuli zetu za Mawa Islamia, lakini pia kasida zote anaimba. Ni mtoto ambaye kwamba amejaliwa kipaji na Allah, tunamuomba akizidishe kipaji hichi leo na kesho pia akhera akaimbe peponi kule pamoja na Mtume Muhammad. Lakini kabla hatujafunga, huyu bwana akatuimbia, naomba utusomee Qur'ani kidogo kwa tartili, lakini si tajwidi, tartili kidogo, ili watazamaji waamini kweli ALLYASSIN kipaji kipo. Mimi bwana nikatishe maneno yangu nikwambie sasa, audhu billahi, embu funguka watu wasikie mambo mazuri kutoka kwa ALLYASSIN.
Bismillahir Rahmanir Rahim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. La ikraha fid din qad tabayyana ar-rushdu minal ghayy. Faman yakfur bit-taghuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil-urwatil wuthqa la infisama laha wallahu sami'un alim. Allahu waliyul ladhina amanu yukhrijuhum minadh dhulumati ilan nur walladhina kafaru awliya'uhum at-taghutu yukhrijunahum minan nuri ila adh-dhulumat ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Naona niishie hapo.
Sadakallahu al-azim wa sadaka Rasulullahi al-karim. Wallahi machozi kidogo tu yalitamani kunitoka kwa raha na utamu wa ladha ya hii Qur'ani. Kiukweli mimi nilitamani usimalize, lakini kwa sababu tulisema kidogo haya, lakini naamini lazima wale watazamaji watasema mlete tena huyu kijana. Sasa hii Qur'ani umeisoma kwa njia gani? Labda umepita hapo kwa haraka haraka.
Kwa upande wa sauti hii ni bayati kama sikosei.
Sawa sawa. Kwa kweli Qur'ani nzuri sana. Na hili jambo la kusoma Qur'ani, labda ni kuna mtu maalumu anakufundisha ama ni kila ukiamka fani inaongezeka yenyewe?
Nilipata mwongozo.
Mwongozo eh?
Nilipata mwongozo.
Na mwongozo huo ni kutoka kwa nani?
Sheikh Anwar Juma Ngare
Sheikh Ngare. Ngare maarufu, sawa sawa. Mashallah. Haya, tusiwe wingi wa mambo kwa sababu muda Ndio hivyo, na madirekta wananiambia wakati walionipa umeshakwisha, lakini huyu aliyesoma Quran ni ALLYASSIN, kijana mdogo kabisa amekomba vitu vizuri kama hivyo huwezi kuvipata mpaka ukija hapa katika taasisi ya Mawali Islamia. Upande wa kushoto nilikuwa na ndugu yangu Twaha Kimaru, huyo maarufu ambaye kwamba ndio mwenye nashidi kule, na hapo ameeleza alivyoeleza na Ali ameeleza alivyoeleza. Mimi nisitie taaliki katika hayo, lakini nyuma ya kamera alikuwa mdogo wangu Jumaa Amri Ndosho maarufu Soreini ama Jan 24 Production, bila kumsahau mdogo wangu Abubakar Athmani Tandiko hapa nyuma ya kamera. Lakini wadhamini wetu ni Shani Stationery pale kwa Minchi, bila kuwasahau Watercom Company Limited pamoja na ndugu zetu Kim Media Production wanafanya video zikang'ara na kuwa nzuri. Hizi leo siku ya Ijumaa, mtangazaji wako ulikuwa ni hapa ni mimi Hassan Hamis Ali maarufu Hassan Makanya. Sina la ziada mpaka kipindi kijacho, na mwisho wa hili ni mwanzo wa lingine. Assalamu alaikum warahmatullahi.